Ujumbe huu ni wa Yesu Kristo kupitia Mama Mary Elisha wa Heartdwellers Africa na imetafsiriwa na Heartdwellers Swahili. Mama Elisha alianza kwa kusema, Bwana awabariki familia iliyo ya thamani. Acha mioyo yote ifunguliwe kwa hekima ya Bwana leo. Jana usiku nikiwa katika maombi nilisikia Mama Bikira Mbarikiwa si Mkatoliki, kama mimi pia sio Mkatoliki. Sikutambua wakati huo, lakini kumbe alikuwa ni Yesu anazungumza nami. Yesu aliendelea, yeye ni wa ulimwengu wote na anapatana na maandiko. Yeye ni wa wote wanaodai kuwa Wakristo. Usimpuuze kwa sababu shetani amekusadikisha kwamba yeye ni miungu wa kike wa dunia. Na hapa nataka tu kusitisha kwa dakika moja na kukupa mfano. Kwa mfano, uabudu shetani msingi wake unaiga agano la Ibrahimu, kinyume la kumwaga damu katika upatanisho kwa shetani. Hii ni dhihaka ya meza ya Bwana na komunyo ambayo tunashiriki. Hivyo hivyo wanadai kuwa na malkia wa mbinguni, yani waabudu shetani wanadai kuwa na malkia wa mbinguni ambaye ni roho mbaya sana. Dhihaka nyingine kwa mama yake Yesu. Na badala ya wingu kuu la mashahidi ambalo Paulo anazungumzia, wao huwa na roho za uaguzi, kudanganya watu. Wanaiga desturi nzuri ya kanisa, lakini wanaipotosha. Yeye si baba wa uongo tu, yeye pia ni baba wa upotovu, na ana ujuzi katika kuweka vitu bandia. Chochote tunachofanya wanaiga. Hata dhabihu ya damu ni kuiga Ekaristi na komunyo. Yesu aliendelea, kwa hiyo ninawaomba muweke kando desturi za madhehebu yenu na yale ambayo mwanadamu amewafundisha na kuyachunguza sana maandiko. Jambo moja ambalo ningependa kugusia ni kuhusu neno Utatu Takatifu. Haujatajwa popote katika maandiko. Wapendwa, na hapa ningependa kusitisha kwa dakika moja tu na nitangulize maoni machache ambayo nimekuwa nayo. Ilikuwa ni maaskofu wa kanisa mitume waliounda fundisho la utatu, waliokuja pamoja ili kuidhinisha kanuni za maandiko ambazo zilileta fundisho hili na kulitambulisha kwa ulimwengu wa Kikristo. Haimo katika maandiko, lakini unaweza kuitambua kwa kuzingatia maandiko. Kwa mfano, katika Mwanzo, Mungu anapozungumza, anazungumza kuhusu sisi. Na Mungu anapotembelea Ibrahimu amwambie atapata mwana, anakuja kama watu watatu badala ya mmoja. Na kisha bila shaka Bwana anaposema mimi na baba yangu tu kitu kimoja. Kwa hivyo, kwa kuchukua hizi sehemu za maandiko na kuzichunguza na jinsi zinavyohusiana, mafundisho ya utatu ulizaliwa na unasimama kama ukweli hadi leo. Kwa hiyo, tuangalie maandiko yanasema nini kuhusu Mama Mbarikiwa na kufanya maamuzi yetu wenyewe kuhusu sehemu yake kanisani kulingana na maandiko. Yesu aliendelea. Luka 1:49 nasema, vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Je, unajua ni wangapi wanalaani na kumshutumu mama yangu? Je, unajua jinsi hilo ni chukizo kwangu? Ninaelewa kuwa unafanya hivyo kwa sababu dhehebu lako lilikuambia uifanye, lakini huu ndio wakati wa kujihami, na wengi wanakosa ulinzi na hekima ambayo angeweza kukupa ili kukufinyanga wewe uwe bibi harusi wangu. Yeye ni mama wa bibi harusi, na heshima gani kubwa zaidi ambayo mwanadamu yoyote anaweza kuwa nayo kuliko salamu zake malaika na fursa ya kunizaa mimi. Luka 1:26-28. Unaamini wainjilisti fulani Wana ushawishi na mimi, lakini nyinyi ni vipofu kwa kweli kwamba mama yangu ana ushawishi zaidi kuliko malaika na watakatifu wote kwa pamoja. Nilifanya miujiza yangu ya kwanza kwa sababu tu aliniuliza mimi. Hiyo inapatikana kwa Yohana 2 mstari wa 1 hadi wa 11. Wengi wenyu mmekuwa mkifuata Mama Clare, mwanzilishi wa Heartdwellers, kwa muda mrefu na kuamua kwamba kweli ni maneno yangu ambayo nimempa ili azungumze. Ninachotaka kuambia ni kwamba Baba yangu wa mbinguni aliandaa harusi hii Kana haswa kwa kufafanua jukumu la Mariamu kanisani. Nafasi yake iliumbwa kwa ukaribu sana, kwa mfano na kwa moyo wangu kuliko nafasi zingine zote. Yeye ni nabii, sio tu katika kusema unabii katika wimbo wake, lakini ulimwenguni pote ametoa maagizo kwa wale watakaosikiliza, na ulimwenguni kote anawalinda wale ambao hawawezi kujilinda lakini wamejiweka wakfu kwake. Unaona, shetani anamchukia kwa sababu ana uwezo wa kumwangamiza. Yeye hatachukua hiyo juu yake mwenyewe kwa sababu anajua si wakati wake wala si wajibu wake, lakini ana uwezo wa kufanya hivyo, kumshinda na kummaliza katika nyanja zote na kwa roho zote. Na hapa ningependa kuongeza, yeye ni kama mtumishi ambaye alitoa talanta 10 kutoka 5 waliowekwa chini yake, kama vile Bwana asemavyo kwamba hata kubwa zaidi watapewa ambao ni waaminifu. Ili kuzifanya lazima wawe na neema zaidi, na Mungu huwapa neema kwa sababu ya uaminifu wao kwa mambo madogo. Yesu aliendelea, mwanamke na sio malaika mkuu kama yeye, bali mwanamke wa hali ya chini aliyezaliwa na mwanamume hapa duniani. Yeye anamchukia kwa shauku kuu, na ndiyo maana amepanda uongo kwenye akili za wanaume ambao kuunga mkono ujuzi wa maandiko. Kama wangelisoma neno badala ya upendeleo wao wa kimadhehebu, hivi ndivyo wangekuwa wakikufundisha. Ya kwanza, yeye, yani Mama Mbarikiwa Maria, yeye ndiye Mkristo wa kwanza aliyeniamini mimi kama Masihi. Tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu. Atakuwa mkuu na atakuwa aitwaye mwana wa aliye juu. Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake, na atatawala juu ya nyumba ya Yakobo milele. Ufalme wake hautaisha. Luka 1 mstari wa 3. Yesu aliendelea. Pili, yeye, yani Mama Maria Mbarikiwa, yeye ni nabii wa kike wa daraja la juu, sio tu kwa nyimbo yake, lakini kwa sababu Bwana amempa neema ya kuonekana duniani kote na kuwafundisha watu. Kama kule Fatima. Fatima ni sehemu huko Ureno. Kwa mfano, alitabiri vita vya pili ya ulimwengu na kwa nini ingetokea. Pia alitabiri anguko la kanisa la Katoliki na mambo mengine mengi yametabiriwa hata kwenye tovuti za Mazuka. Hayo yalitimia. Kwa kuwa yeye ndiye Mkristo wa kwanza na anatoa mfano wa Mkristo wa kwanza. Naamini kwamba wakati tunarudi duniani baada ya unyakuo, tutakuwa tukifanya baadhi ya mambo yale yale, tukienda sehemu mbalimbali na kufundisha ukweli. Kumbuka kwamba mbinguni ana mwili wa utukufu ambao inafaa kabisa. Yeye ndiye kielelezo cha thawabu ambayo Wakristo ambao wamekuwa waaminifu watapata kupokea.
Yesu aliendelea. 3. Aliishi kwenye kilele cha utiifu kwa kila pumzi ya uchao. Alijua hilo mapema. Kama angekubali ujumbe huu alioambiwa na malaika kwamba angeweza kupigwa mawe hadi kufa, lakini hakuthamini maisha yake. Alitaka tu kumtii Mungu. Malaika Gabrieli alipotangaza mambo haya kwake, yalikuwa kinyume na hali yake maishani, kwamba alitaka kubaki bikira. Naye alipomtangazia mambo hayo, akasema, mimi ni mtumishi wa Bwana, iwe kwangu kulingana na neno lake. Hapo itapatikana Luka 1 mstari wa 38. Yesu aliendelea. 4. Alinilea na kunifundisha mwelekeo ambao ni lazima niende tangu utotoni. Alionyesha unyenyekevu na huduma isiyoweza kufikiwa alipoenda kwa binamu yake Elizabethi. Luka 1 mstari wa 39. 5. Kwa maombi yake nilifanya miujiza wangu wa kwanza, hata kinyume na mapenzi yangu na uamuzi unaofaa. Yohana 2 mstari wa 4. 7. Kwa kufanya hivi alidhihirishwa kwamba maombezi yake yangeweza kupata miujiza kutoka kwangu hata wakati sikuwa na msukumo wa kufanya miujiza. Mtazamo mmoja kutoka kwa mwanamke huyu mtakatifu, na sikuweza kukataa yake. 7. Alipatana sana na moyo wangu na mapenzi yangu, hivi kwamba hakuniomba mimi nifanye jambo fulani yeye alijua ilikuwa mbaya, ingawa ingemgharimu sana. Hakuwahi kuniuliza nimponye Yusufu wakati alikuwa anakufa. Hakuniuliza kamwe nisiende Yerusalemu ambako nilikuwa ningetekwa na kunyongwa. 8. Badala yake alisimama na mimi hata wakati wa mwisho wa uchungu, na utii wake kamili kwa mapenzi ya Mungu yaliyojulikana hayakuwa na mipaka. Tangazo lake lilikuwa, na iwe kwangu sawasawa na neno lake na neno lako. 9. Alikumbatia roho zote za dunia kama mama yao, hata kabla sijamteua kuwa mama wa Wakristo. Chini ya msalaba, Yohana alisimama pale akiwakilisha mitume wangu na kanisa. Hapo utapata kwa Yohana 19 mstari wa 25. Nilipozungumza maneno hayo, nilikusudia kuteua kanisa kwamba hakika angekuwa mama wa kanisa na kwamba kanisa lingemtazama kama mama. Historia inashuhudia kwamba hakuwa tena kaburini baada ya kufa. Nilikuwa nimempa chaguo, kufa au kuchukuliwa kabla ya kifo. Na katika unyenyekevu wake mkubwa alichagua kufa kama Wakristo wengine wangekufa. Yesu aliendelea. 10. Yeye ndiye wa kwanza kunyakuliwa na kupokea taji niliyowaahidi wale waliokuwa washindi. Napatikana kwa kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 4. Na mchungaji mkuu atakapotokea, mtapokea taji ya utukufu itakayotolewa kamwe haitafifia. 11. Alimzaa mfalme wa utukufu. Je, haifai yeye kupokea taji na yeye ni malkia wa kweli? Nitarudia. Alimzaa mfalme wa utukufu. Je, haifai yeye kupokea taji na yeye ni malkia kweli? Yesu aliendelea. Alikuwa wakati wa mitume, wakati Roho Mtakatifu aliposhuka katika ndimi za moto. Wao walielewa kikamilifu athari za jukumu lake kama mama yangu. Lolote analosema linavuta watu kwangu na kuniletea utukufu. Unaona? Je, mnaelewa niliyowafundisha kupitia maandiko matakatifu? Wale wa dhehebu lako Waliokufundisha makosa sio lazima ni wanaume ama wanawake wabaya, ni wakosefu wa elimu sahihi ya majukumu ya Mariamu katika Biblia. Martin Luther, ambaye alikuwa mwanzilishi wa Uprotestanti, alijitolea kwa Mariamu, na wale wanaosema anaabudiwa wamejitenga na kiungo ambacho yeye au mimi tungekikata kutoka kwa mti unapopewa nafasi. Anaheshimiwa na kuinuliwa, anashirikishwa kwa mwombezi na anasikilizwa kama mama wa bibi harusi. Kamwe hutampata amesimama mbele yangu. Badala yake anatembea nyuma yangu kwa unyenyekevu mwingi, akijua kwamba yeye ni mwanadamu tu ambaye Mungu wake amempendelea sana. Utayaona matunda yake kwa wale waliojiweka wakfu kwangu kupitia kwa mama yangu. Na kwa nini unaona kosa katika hilo? Baada ya yote, nilijishusha na kuingia tumboni mwake. Je, hamwezi kujishusha ili kumtukuza na kumuomba akufinyange uwe nafsi ulioitiwa kuwa? Je, hamwezi kujishusha ili kumtukuza na kumwomba akufinyange uwe nafsi ulioitiwa kuwa? Yeye ana uwezo wa kufanya hivyo kwa sababu alikuwa mwaminifu kwa mambo madogo na makubwa zaidi Baba alimpa kufanya. Utakuta wale anaowafundisha wameendelea sana katika upole na unyenyekevu. Wao pia wamependelewa. Huwezi kuwakuta wale waliowekwa wakfu wakigonga Biblia na kutamka vijito visivyoisha vya kulaani, bali mtaona mnaye Baba wa mbinguni na una mama kutoka duniani ambaye sasa ametukuzwa mbinguni, kama utakavyokuwa siku moja kutukuzwa mbinguni, ambaye nafsi yake yote imejitolea kukuleta katika ukaribu na mimi. Wewe utaona kwamba hataweka dawati kubwa na pana kati ya mimi na wewe, kwa maana anaelewa kuwa msimamo mkali wa sheria inaua roho zilizojeruhiwa. Badala yake, mbele yake utagundua kwamba wewe ni sehemu ya familia, familia takatifu inayojumuishwa mama, baba, kaka, na kwamba mapigo yote ya moyo wa familia hii ni urafiki pamoja na mimi. Hakuna dawati kubwa la mbao lenye maandiko yanayotutenganisha. Ndiyo, maandiko hushuhudia uhusiano wetu wa kifamilia. Na ndiyo maana wale wanamwamini ni wakarimu na wakaribishaji, wenye kufariji na kinabii, lakini kamwe hailegei katika ukweli. Lo, watamani kwangu nafsi, wewe mumekosa sana, kwa sababu Mafarisayo waliweka ndani ya kichwa chako kwamba yeye ni sanamu. Hapana, yeye si sanamu, bali ni mfano bora wa kile ambacho Mkristo anapaswa kuwa. Ndiye maana alipata fursa ya kunyakuliwa. Chukueni mila zenyu zilizotungwa dhidi yake na zipime na maandiko. Msinihuzunishe mimi kwa tuhuma zako dhidi yake. Na kumbuka, kuna kitu kimoja tu kinazuia wewe kujua ukweli. Ni imani yako kwamba walio mbinguni hawawezi kukuombea na hapana aliye mbinguni anaweza kukusikia. Ni kosa kubwa kama nini! Roho yangu inakaa katika kila kitu kilichowahi kuumbwa, kila mtu aliyewahi kuumbwa, kila sehemu ya mbingu iliyowahi kuumbwa. Yohana wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Hapo mwanzo alikuwako neno. Huyo neno alikuwa pamoja na Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vitu vyote viliumbwa kwa yeye, Wala pasipo yeye hakuna chochote kilichoumbwa ambacho kimeumbwa. Na kisha sura ya kwanza ya Mwanzo inasema Roho wa Mungu alikuwa akielea juu ya maji. Na yote tunayoyaona na kuyajua yanashikiliwa na Roho wa Mungu. Hivyo ni jinsi gani kwamba dunia ni mbali na mbingu, na kwamba waliomo ardhini hawasikii waliomo mbinguni, na waliomo mbinguni haziwezi kusikia walio duniani, kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa kati yetu sote na kuna njia ya mawasiliano. Yesu aliendelea, Roho wangu hupenya viumbe vyote, na yeye pia ameuamini Mariamu, sio tu kwa kumpa mbegu yangu, bali kwa kumfanya kuwa mpatanishi wa neema na ukombozi. Ndiyo nilifanya yote pale msalabani, lakini kila mtu lazima aendelee kufanya maombezi kama nifanyavyo mbinguni, vivyo hivyo, ili roho zipate kuokolewa na kujitokeza. Lazima mtu akuombee na kutengeneze kuwa chombo cha heshima, na Mariamu Bikira milele amepewa kazi hiyo. Kwa hiyo weka chini desturi na mila za wanadamu, madhehebu, chini ya miguu yako, ikumbatie Biblia kikamilifu na uwe nafsi maalum inayofungamana na mbingu. Nimeruhusu nyinyi kujitolea kwake ili kupata neema nyingi za kuleta roho kwangu. Ikiwa mnataka urafiki na mimi, basi nyenyekeeni kwa Mariamu na mtapata na hekima kama ambavyo havijaonekana duniani. Shalom ndugu zangu na dada zangu, na mkumbatieni mama yangu, mama wa Wakristo wote. Familia mpendwa, ikiwa unataka kuingia ndani zaidi katika maandiko haya na jinsi yanahusiana na misheni yake kanisani, nimefanya mfululizo wa sehemu 8 juu yake hivi majuzi. Kwa hivyo tafuta hiyo, nenda kwenye tovuti yetu heartdwellers.org. Nitarudia heartdwellers.org, na katika sehemu ya utafutaji andika The Blessed Virgin's Role According to the Scriptures. Nitaweka hiyo tovuti katika maelezo.